Mwana Fuse, shalom, assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo nataka tuliongee kwa ufupi kidogo. Hapa kati Tanzania, chini ya Rais Samia Suluhu Hassan alienda Urusi, na katika kwenda kwake Urusi, safari imekuwa na faida kadhaa. Mojawapo katika kipindi ambacho kinakuja nitakitoa kinaitwa Leo Tanzania, aliongelea kuhusu e-government na nishaandaa makala ili Mtanzania kawaida aelewe e-government ni kitu gani. Lakini kuna watu ambao wamechukulia positive, kuna watu ambao wamechukulia negative. Sasa na wengi wamekuwa wakifananisha wakisema Urusi hana hela, Urusi baili, Urusi hana msaada, na wakilinganisha directly kwa Marekani na nchi za Ulaya, na kwamba kama taifa tunatakiwa tuende kule kwa sababu tutapata fedha zaidi, tutapata misaada zaidi, na kwa sababu ya kibiashara. Sasa nimeamua kwa ajili ya watu ambao wana utulivu wa akili, sio miamuko. Siku zote Fuse tunaenda facts and logic, na huwa tunasema kwamba zima hisia, washa akili. So naomba tupitie, tufananishe pande zote mbili. Mimi sito kukupa maoni yangu, ila nakuachia wewe, then tukutane kwenye comment section. Russia Supreme Court bans International Satanic Movement, kwamba mahakama kuu ya Urusi imepiga marufuku kuabudu shetani, Satanic Movement. Kwa hiyo hii ni sera rasmi ya taifa la Urusi. Kuna kipi kingine ambacho Urusi anafanya au hafanyi na wenzio wanafanya? Ukija hapa Human Rights Watch wanaripoti Russia LGBTQ rights group further criminalized. Kwa ufupi, Urusi imepiga marufuku ushoga au uingiliano wa mwanaume kwa mwanaume au vitu ambavyo kwa mtu yote ambaye mwenye akili anajua kwenye Qur'ani vimekatazwa na kwenye Biblia vimekatazwa. Vitu vya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo wamezuia, na hii imetoka kwenye Human Rights Watch. Science Literacy Projects. Russia bans GMO years ago to distinguish itself from United States. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanafuse wanafahamu. Tushaongelea GMO. GMO ni matunda au ni mimea au ni mbegu ambazo zimechezewa kibinadamu na kubadilishwa kutoka kwenye uasilia wake. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda vinaaminika au vinaaminishwa vina faida na asilimia kubwa vina madhara. Sasa mimi bado nina mwenye msimamo kwamba aliyemuumba binadamu, aliyeiumba dunia, aliyeumba udongo, aliyeumba mvua na aliyeumba hiyo mimea anajua alichokifanya. Kwa hiyo sio kwamba alichokiumba kina mapungufu mpaka sisi tuanze kuongeza au kubadilisha. Kwa hiyo Urusi wameban GMO katika baadhi ya vitu ambavyo wamevifanya. Sasa naomba tuangalie upande wa pili. Huu ni upande ambao sisi Tanzania tumeenda, tumeshirikiana nao, tumeona kwamba kuna mambo mengi ambayo yanakuja kati ya Tanzania na Urusi. Sasa tuangalie na upande wa wale wa pili ambao wanaongelea kwamba twende kwa nchi za Marekani na Magharibi na wengineo. Na nitakujoinia dots. Hii ni BBC wanaripoti the satanic temple you think you know about satanism, maybe you don't. Kwamba hapa ukiingia the largest gathering of satanism ambayo inafanyika Boston. Sawa. The rituals being performed here is unbaptism in which participants symbolically reject religious rites performed when they were children. Wakristo wana kitu ambacho ni ubatizo. Kwa hiyo kwenye dini hii ya kishetani unachoenda kukutana nacho ni kukataa ubatizo na kuutoa na kuupinga. Na hapa wamesema baptism, lakini pia na vitu vingine kama ni Muislamu na vitu vingine. Hivyo ndio vitu ambavyo baadhi ya nchi zetu zipo. Sasa nataka tuangalie. Hii ni Article 9 Dumal Final Doc, The Devil in Recent American Law.
Tunaangalia, je, tumeona sheria ya Urusi imepiga marufuku ushetani na kuabudu shetani. Kwenye Marekani wenzetu ikoje? Kwa hiyo nimeweka hii hapa ambayo sitotaka kuisoma kwa urefu wake. Mtu ukipata nafasi unaweza ukaenda ukaisoma, lakini unaangalia msimamo wa nchi za wenzetu. Mfano hii hapo ukipitia ni kwamba Marekani kuabudu mashetani kunaruhusiwa, Ulaya kuabudu mashetani kunaruhusiwa. Na nataka tuangalie hapa. Kwa hiyo tumeiuliza, je, kuabudu shetani kunaruhusiwa Marekani na EU? Jibu ni kwamba yes, satanism is legal in both the United States and European Union. Both regions protect it as a recognized religion. Both regions protect it. Kwa hiyo kwa ufupi tu, Marekani wanaruhusu kuabudu mashetani na hiyo inafahamika vizuri. Viongozi wao wengi ni maabudu wa shetani, wanamuziki wengi tumeona ni watu ambao wanafanya hizo. Na Ulaya, na wakati Urusi imepigwa kabisa marufuku. Tunakuja kwenye swala la je, yes, ushoga au mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzie na aina hivyo vitu, je, vinaruhusiwa? Vinaruhusiwa na iko black and white. Sijataka kuingia deeper kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana, kiko black and white. Sasa tumalizie kwa GMO. GMO is legal both in United States and EU. Kuchezea mbegu na matunda na vitu kama hivyo vimeruhusiwa kote Marekani na Ulaya. Na nataka nikueleweshe kwa nini na kwa nini nimelinganisha, na tunaweza tukaenda katika vitu vingi. Utasikia swala la haki za binadamu ambayo ndio inakuja kwenye LGBTQ pamoja na GMO pamoja na kuabudu mashetani na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini nimeleta hii na nimechukua hivi vitu vichache? Ni kwa sababu hivi tunarudi katika sehemu ambayo mimi na wewe hatutobishana, na ukiona unabishana unaingia katika wale summun bukmun umyun fahum la yubsirun, lakini kwenye Biblia nakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukataa maarifa. Kwa hiyo tunaenda sehemu ambayo mimi na wewe hatuwezi kupingana, kwa sababu tunaenda kwa maandiko matakatifu. Ndo utaelewa umuhimu wa kwa nini nimeanza na yale maneno na kwa nini nimechagua baadhi ya topic zile, alafu hapa ndo utaelewa. Kwenye Corinthians 10:21 inasema hivi, naomba sikiliza kwa makini mwanafuse. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons too. You cannot have a part in both Lord's table and the table of the demons. Inasema hivi, yani maneno very straightforward. Hauwezi ukanywa kikombe kutoka kwenye kikombe cha Mwenyezi Mungu na wakati huo ukanywa tena kikombe kutoka kwenye kikombe cha shetani. Yani you cannot serve two masters at a time. You cannot have a part in both the Lord's table and the table of demons. Hauwezi ukawa kwenye meza ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na wakati huo huo ukawa kwenye meza ya shetani. Kwa hiyo chagua moja kati ya mawili. Kwa hiyo it's either tukae na wale ambao wanatuelekeza kuabudu shetani, ushoga, kubadilisha maumbile ya binadamu, kuenda na vitu ambavyo vinamghadhibisha Mwenyezi Mungu, au tukae kwa wale ambao wako wazi na wako wameonesha kwamba wanakataa kumwabudu shetani, wanakataa vitu ambavyo vimekatazwa kwenye Sodoma na Gomora, vilileta maangamizi na mengineo, na kuheshimu maumbile na maumbi na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani ukawa kote, lazima mchague upande mmoja. Sasa unajua kwa nini upande mmoja wanatuambia kwamba Urusi hana hela, Ulaya ndo ana hela, Urusi sio mtoaji wa fedha, Marekani na EU ndo mtoaji wa fedha. Urusi hatuna biashara naye kubwa, Marekani na EU tuna biashara nayo kubwa.
Hicho ndo sehemu ambayo wameishikilia wao, sehemu ya kifedha, maslahi ya kifedha, financial gains. Na hichi kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakieleza kwenye Qur'an na ndo mule mule, yani ukikaa ukipay attention, ukizingatia, utakuja kugundua alichokieleza muumba mbingu na ardhi ndo hicho hicho ambacho kinatokea. Sikiliza Suratul Baqara aya ya 268, baada audhu billahi minash shaitani rajim, anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. The devil threatens you with the prospect of poverty and bids you to the shameful deeds. Pay attention kwamba sheitani anakutishieni na ni vitisho, yani anakuogopesheni vitu gani? Umaskini. Alafu anakuamrisheni kwenda kufanya matendo machafu. Umeona shetani alivyo? Anakuogopesheni umaskini, anakuogopesheni, sio kwamba ana uwezo wa kukupeni umaskini, anakuogopesheni, alafu anakuelekezeni kwenye kufanya maneno machafu. Sasa hebu tuangalie Mwenyezi Mungu anaamrisha nini. Wallahu yaidukum bilmaghfira minhu wa fadla wallahu waasiun alim. While Allah promises you forgiveness, great bounties from him, and Allah is all bountiful and knowing. Sasa nataka tuangalie pande mbili. Ashaitanu yaidukumul faqra, sheitani anakutishieni umaskini, kwamba msipofanya hivi mtapata umaskini, msipoacha hichi mtapata maskini, ndo hofu yake. Alafu ili muepukane na huo umaskini, wayamurukum bilfahshai, na anakuamrisheni kufanya matendo machafu, vitu ambavyo vimepelekea walio kabla yenu kuangamia, Sodoma na Gomora na mengineyo mengi, kumwabudu shetani, uongo, riba na mengineyo. Alafu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ana wallahu yaidukumul maghfira, na Mwenyezi Mungu anakuahidieni msamaha. Kwa sababu gani? Yeye peke yake ndo ana uwezo wa kusamehe madhambi. Maghfirata minhu wa fadla, na fadhila zake, bounties. Mwenyezi Mungu fadhila zake ni kubwa, hazina yake, akaunti yake haijawahi kufilisika, haitofilisika. Uwezo wake hauna kikomo. Anachokitaka Mungu kiwe kinakuwa, asichokitaka kisiwe hakitokuwa. Amenusuru watu wengi, japokuwa walikuwa dhidi ya wenye nguvu. Tumeona Firauni na Musa, na ameangamiza wenye nguvu kubwa dhidi ya wenye nguvu ndogo ambao walimwamini yeye, na wenye nguvu kubwa walikuwa dhidi yake yeye. Alafu anamalizia kwa kusema wallahu samiun alim, na hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yote na mwenye fadhila kubwa. Kwa hiyo ukiangalia wale ambao wanatuambia twendeni huku ambapo tuwe marafiki ya watu ambao wanafanya matendo ya maovu, kuabudu mashetani, ushoga na mengineo ambayo ni machafu, wanakwambieni nini? Huku kuna hela, huku kuna misaada, huku kuna mafanikio, lakini at what cost? Kwa gharama ipi? Kumpoteza Mwenyezi Mungu, kutoka kwenye ile meza ya Mwenyezi Mungu kwenda kwenye meza ya Ibilisi, kutoka kunywa kwenye kikombe cha Mwenyezi Mungu kwenda kunywa kwenye kikombe cha Ibilisi. Sasa haya yana umuhimu gani? Ni kwamba hapa tunachagua marafiki. Biblia imeeleza vizuri sana kwenye Proverbs 12:22 NIV, New International Version, inasema hivi: the righteous, wale walionyooka, walioongoka, choose their friends carefully, wanachagua marafiki yao kwa umakini.
But the way of the wicked, lakini njia ya wale waliopotea waovu, leads them astray, lakini njia ya wale waliopotofu inawapoteza katika njia ya kupotea. Kwa hiyo kuchagua rafiki kuna umuhimu sana, na hii ni somo kubwa sana. Unapoona watu wanaegemea sehemu ya watu ambao wanatuelekeza katika njia za upotofu, ujua hao ni maagents wa kutupotosha sisi. Tutajikuta kama sio sisi, ni kizazi chetu, watoto wetu. Tukiwaruhusu hao watupotoshe, tutajikuta tumeenda. But the way of the wicked leads them astray. Proverbs 12:26. Lakini njia ya wale waliopotea, yani wachafu, inapeleka kwenye kuangamia. Sasa kwenye Quran nayo inasema, na hii tunaweza tukadhania kwamba tuna option ya kuchagua, mimi nitaenda na wale ambao wanatuelekeza kwenye matendo machafu na kupotesha maadili na kuharibu utu wetu kwa sababu ninafaidika. Tunaweza tukadhani tuna option hiyo, lakini in reality hatuna option. Kwa sababu gani? Matokeo yake au tutakapoenda kuishia ndo haya hapa ambayo yameelekezwa kwenye Quran. Suratul Furqan aya 28. Sikiliza haya maneno kwa makini. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Ya wailati laitani lam attakhidh fulanan khalila. Woe unto me, I wish I had not taken so and so as a friend. Maneno yake yasikilize kwa makini. Ukipata nafasi nenda kapitie Suratul Furqan aya ya 28 inasema, ole wangu mimi, yani majanga yamenikuta mimi. Ya wailati laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laiti natamani nisingemchagua mtu fulani awe rafiki yangu, awe kiongozi wangu, awe menta wangu, awe mshirika wangu. Na hapo wailati kwenye maana nyingine kuna kitu kinaitwa wailun. Wailun ni bonde katika mabonde ya motoni. Kwa hiyo mtu analalamika tayari kashaingia kwenye moto, anachomwa, anakutana na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu alipochagua marafiki hakuzingatia maneno, na maneno ambayo yako very black and white. Haya hapa Proverbs 12:26, the righteous choose their friends wisely, wale wenye busara walioongoka, walio na nyoyo safi wanachagua marafiki zao kwa umakini. But the way of the wicked leads them astray, lakini njia ya waliopotea huwapeleka kwenye maangamizi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nataka niishie tu hapa. Nataka nikwambieni tuko katika masiku ya mwisho, masiku ya upotofu, masiku ya udanganyifu mwingi. Na Mtume sasa ashaeleza sayatikum sawanatul khada yukadhibu fiha sadiq yusadiku fiha alkadhib, zinakuijieni nyakati ambazo wale walio wa kweli wanakuwa labeled, wanatengenezewa mazingira waonekane waongo, na wale waongo wanatengenezewa mazingira waonekane wa kweli. Na hakuna kipindi ambacho njia ya uongofu inapigwa vita kama sasa hivi. Tuliza akili yako, angalia hawa watu wanakimbilia wapi, hawa watu washirika wao ni nani, na hawa watu wanatuelekeza wapi, wao wako wapi, ni nani wanaowawezesha, na wanaowezesha wana taratibu gani au wanaungwana gani? Juzi tumeona kwenye World Cup, ukiangalia kwenye World Cup, na kama utapenda niambie niweke uchambuzi ya ufunguzi wa World Cup ya mwaka 2018 iliyofanyika Urusi na ufunguzi wa World Cup ya mwaka 2026 ambayo imefanyika Marekani, na jinsi ambavyo dalili na ishara za kuabudu shetani na demonism na Luciferianism zote ziko hapo. Lakini pia kwenye Olympics ambayo imeisha, ambayo inasikitisha kwamba mpaka wameikosea heshima ile Last Supper, Nabii Isa Yoshua au ambao wengi wanamuita kama Yesu alivyokaa na disciples wake, wameimock na kuitengeneza katika hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku naomba tuwe makini sana. Biblia imetuelekeza Na Qur'ani imetuelekeza tuwe makini watu ambao tunawapa nafasi ya kutusikiliza. Hebu waangalia hawa watu wanatuelekeza wapi, washirika wao ni nani? La sivyo tunaweza tukajidanganya na tukadhania tuna freedom of choice, kwamba tuna uhuru wa kuchagua, lakini matokeo yake ndo yale. Biblia imesema the way of the wicked leads them astray, inawapeleka kwenye maangamizi. Na kwenye Qur'ani inasema ya wailati laitani lan attakhidhu fulanan khalila, oh, ya, ni maangamio juu yangu, ya laiti nisingemfuata mtu fulani. Unajua hapa kuna ufataji wa aina nyingi. Kuna ufataji wa maelekezo, kuna watu ambao chochote tunachokisikia kwao wana preach chuki, wana preach uvunjifu wa umoja, yaani mioyo yao imechafuka, imejaa kutu, imejaa husda kiasi kwamba mpaka mtu yote mwenye akili ukikaa ukifikiria unajiuliza. Mfano, juzi Wema kajaliwa mtoto, kutokana na taarifa tulizoziona kwamba kazaa mtoto. Dada ambaye wengi wenu mnamfatisha kafikia hatua ya kumlaani yule mtoto na kumuita mtoto wa damu na kuongelea maneno machafu. Naomba nikuulizeni, wote tunafahamu kwamba mtoto anaitwa nani? Nasikiaga mtoto ni malaika, hana kosa, hana dhambi. Sasa unapoingiza mtoto kama yule kwenye mambo yako na siasa zako na kumchafua, alafu unakuta hawa ndo watu ambao tunawapa masikio watusikilize, tuwasikilize na tuwafatishe. Kinachokuja ndo hiyo, ya wailati, maangamio juu yangu, ya laitani, ya laiti lan attakhidhu fulanan khalila, nisingemfatisha mtu fulani. Na siku ya kiyama watakuja kutugeuka. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuko katika kipindi ambacho tusipokuwa makini, wewe fuatilia, kuna chuki, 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 ugomvi, fitna, yani kila tunachokisikia tunajazilishwa, na hii inakuja kutupotosha. Kuna makala ambayo ninakuja kuyatoa kuelezea mambo ili watu ambao wana masikio wasikie, wenye macho waone, wenye mioyo ambayo inaweza ikarudi kwa muumba wao, rudi kwa muumba wako. Na kwa dini zozote na kushaurini, iwe ni Muislamu, iwe ni Mkristo na dini yoyote, rudini kwa muumba mbingu na ardhi. Tufateni maelekezo ambayo yako kwenye vitabu vitakatifu ambavyo vilishuka kutoka kwa muumba mbingu na ardhi. Huku kuna watu ambao wanatupotosha na ni wazuri sana katika kutengeneza mada zao katika hali ambayo ina deal na hisia yako, lakini sisi hatutakiwi tufate hisia, tunatakiwa tufate logic, akili. Kwa hiyo umuhimu wa kuchagua washirika na watu wa kushirikiana nao ni muhimu sana, japokuwa pia kuna hekima ya jinsi ya kudeal na watu na kuweka mipaka. Huyu unaweza ukawa na fundi ambaye ni mzuri kwenye kazi yake, lakini ana tabia mbaya. Ukiweza, kama utakosa fundi mwingine ambaye anaweza akakupa option hiyo, ukajua jinsi ya kuwekea mipaka na jinsi ya kuiweka very professionally, kwamba unaenda na kutengeneza kitu chako unamaliza unaondoka bila nani. Kuna hekima gani, kuna jinsi gani ya kuishi hata na watu ambao tumetofautiana nao itikadi na mirengo, lakini sasa hivi tunapandikizwa sana chuki, tunapelekwa katika sehemu ambazo zinatupelekea kwenye maangamizi. Na maisha yetu hapa duniani ni mafupi, tutarudi huku. Tunasahaulishwa kwamba tutarudi kwa muumba mbingu na ardhi, na tuna cha kujibu. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Kama kuna sehemu nimekosea, niko radhi kurekebishwa. Haya ni maoni binafsi ya DJSMA255. Najua wapo anti-fuse, kuna watu watapinga kila kitu, kuna watu watatafuta jinsi ya kuzungushia. Mimi nimeyaweka, sijakuelekeza, sijakupa nani. Angalia wewe nini akili yako inakutuma, nini logic yako inakutuma. Tukutane kwenye comment section.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila Bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp
kwenda 0764124124. Andika
niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe.
Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.